Namna gani ya kutumia multitrack view uweze kuweka zile sound effect au sound drop ili basi kuhakikisha unaipendezesha ile jingo yako. Baadhi ya video umekuwa ukiziona, nimekuwa nikikuelekeza vizuri kabisa jinsi gani ya kufanya. Sasa leo twende taratibu. Kwanza tuelewe dhana kamili ya multitrack view. Kwa mfano, nitaingiza sauti hapa ikiwezekana ambayo tayari imeshaeditiwa ili tuipeleke kwenye multitrack view uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukaitumia multitrack view kuweza kuiremba, kuweka sound effect, kuweka sound drop na vitu kama hivyo. Kwa mfano, hebu tuone sauti ambayo tumeshaifanyia kazi. Naweza nikaja hapa nikachagua hapa.
This is DJ Nyaku on the mixing. This is DJ Nyaku.
Ya, nikaichukua hii. Kumbuka hii sauti imeshaeditiwa tayari, kwa maana ya kwamba kama utakuwa umefuatilia video zilizopita, nimekuwa nikielekeza sana jinsi gani ya kuitumia Adobe Audition 1.5 kuweza kuhariri au kuedit jingo. Na kama utakuwa hujabahatika, endelea kuzitafuta video zangu zingine kupitia channel hii ya Nyaku TV ili basi uweze kuona jinsi gani ambavyo unaweza ukaedit jingo kama ambavyo unavyoweza kuisikia hii hapa, kabla tujaenda kwenye multitrack.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Kuna namna nyingi nilielekeza jinsi ya kuingiza sauti, jinsi ya kuedit sauti na vitu kama hivi hapo ili sauti isikike vizuri. Lakini leo tutadili na jinsi gani ya kuiedit hii jingo, tunaiongezea tunaweza kusema sound effect ili tuweze kuisikia vizuri, ikiwa ni miongoni mwa kutaka kuiremba hii jingo isikike vizuri. Namna ya kwanza jinsi ya kuipeleka kwenye multitrack. Kwanza uelewe kuhusiana na multitrack. Hapa ni edit view, unaweza ukaona hiki nikikliki hapa ndo hii tulipo hapa, lakini nikikliki hii multitrack view hapa unaweza ukaona hii multitrack inachukua track zaidi ya moja, yani hizi zote ni track ambazo unaweza ukapanga sauti hizi, ndio maana ikaitwa multi track, yani track nyingi, multi nyingi, sawa. Lakini kwenye edit view hapa maanake unaweza ukaedit tu sauti yako ukamaliza. Sasa ili ulete sauti yako hapa kwenye multitrack, utakuja hapa kwenye edit view, uta right click, utasema insert into multitrack view. Ukisema into to multitrack, ukiklik multitrack utakutana na ile sauti yako hii hapo. Ukitaka ionekane vizuri utaigusa namna hii, utaizoom, itaonekana kwa kuzumiwa kwa mapana haya ili uweze kufanya kazi yako vizuri. Baada ya hapo, leo unachotaka kukuelekeza, je, unapotaka kuingiza labda sound effect ili utengeneze jingo yako isikike vizuri, unafanyaje? Maana yake ni kwamba kama utakuwa umeshaziingiza kupitia labda edit view hapa, kuna sound effect huko ambazo ziko. Nikigusa hii hapa mfano, tutaisikiliza. Kuna hiyo, lakini pia naweza nikagusa hii hapa, unaweza ukasikia hiyo, na zingine ziko nyingi nyingi hapa, hii hapa ya hiyo, kama unatengeneza jingo na vitu kama hivyo. Hii drone metal wind. Sasa hapa tunaweza tukachukua labda, hebu tuone kama kuna nyingine, hebu tuone hii ya hata hii ni nzuri. Kwa hiyo unaweza ukachukua hii ukaipanga hapa, unaichukua tu hapo ukaiweka hapa. Next time nitakuja nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukaingiza sauti kwa kutumia hapa hapa kwenye multitrack. Inaendelea. Labda tuanze na hii moja ili nisikuchanganye, ili tuende vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshachagua sound track kama hii ukaiweka hapa, ni wewe tu kupanga ianzeje. Kwa mfano nikiplay hapa utasikia hivi.
This is DJ Nyaku on the mixing.
Rahisi kabisa kama ambavyo umeweza kusikia. Kwa hiyo namna gani ya kufanya ni kwamba unaweza ukaanza kucheza nayo kwenye hii multitrack. Unaweza ukagusa hapa kidoti hivi, kuna mistari ambayo inaashiria kitu unachokifanya. Huu wa juu unaashiria volume, huu wa katikati unaashiria pan, yani pan isikike wapi, kulia, sikio la kulia au la kushoto kwenye spika zetu ambazo tunasikiliza. Baada ya kufanya hivi, nikigusa hii ya juu ambayo ni volume, nitaweka tena kidoti kingine hapa. Nikishusha, maanake hapa nakuwa nimepunguza sauti Jinsi ambavyo naweza ikifika hapa sauti ipungue ili niiruhusu hii sauti ya juu kusikika kama ambavyo tunaweza tukasikia hapa.
This is DJ NYAKU on the mixing. The mixing. The mixing.
Kwa hiyo kwa kutolea mfano hii naweza ikifika hapa ipande kama hivi, halafu baada ya hapo inaweza ikamalizikia hapa hivi. Kwa hiyo itapanda alafu itapungua. Hii nimetumia kama mfano sound effect kama hii, ila utakuwa umeshawahi kuzisikia sound effect zingine nyingi sana. Kwa hiyo nitakapo play utasikia kitu kama hichi.
This is DJ NYAKU on the mixing. The mixing. The mixing.
Unaweza ukaona kama utasema okay, iishie tu hapa, naweza nikaikata hapa hivi ikaja hapa hivi. Kwa hiyo inaweza ikasound kama ifuatavyo.
This is DJ NYAKU on the mixing. The mixing. The mixing.
Uzuri wa hii ni kwamba unapoamua kutengeneza labda hata jingo ndefu zile za utangulizi, labda this is DJ NYAKU, you are with DJ NYAKU on the mixing, R&B, hip hop, bongo flava. Kwa hiyo zote hizo utaingiza kwenye edit view, alafu utazi edit. Ukija huku unapangilia tu hizi sound effect zako kama ambavyo nimeweka hivi. Kwa hiyo tunaweza ukaita ni kama jingo ndefu. Yaani kabla hujaendelea na muziki unaipiga kwanza hiyo ya kukutambulisha, alafu mambo mengine yanaendelea. Au kwa wale wanaotengeneza mega mix ile, kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo unaweza ukazipangilia hapo, alafu kila kitu kikaa kimekaa sawa. Nafikiri kwenye video nyingine nitakuja nikuelekeze namna gani ambavyo unaweza ukapangilia miziki kama DJ ili mwisho wa siku uwe umefanya mixing na ukaiupload mahali ikawa ni kama vile ulikuwa unafanya mixing kwenye mashine au kwenye virtualdj, lakini kumbe ulitumia Adobe Audition 1.5. Hivi ndivyo ambavyo nitaka nikuoneshe leo jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza jingo yako kwa kutumia multitrack ukaiongezea tunasema sound track kama ifuatavyo.
This is DJ NYAKU on the mixing. The mixing. The mixing.
Kwa ni rahisi kabisa, cha kuzingatia ni wewe kuwa na ubunifu ili basi uweze kupata kitu kizuri. Mfano leo tumetumia hii ni ya mfano tu. Hebu hii. Kwa hata nikichukua hii nikaipanga hapa, ni namna tu ambavyo mimi nitaamua. Hii nikimute itasaundi kama ifuatavyo.
This is DJ NYAKU on the mixing. The mixing.
E bwana, mimi naamini umepata kitu hapa kupitia NYAKU TV. Ni kushukuru sana na niseme asante kwa kuendelea kuifuatilia NYAKU TV. Kama bado hujasubscribe, tafadhali hebu subscribe hapo kwenye alama nyekundu, lakini bonyeza alama ya kengele ili basi uwe unapata video ambazo takuwa nimetengeneza. Nikushukuru sana. Kama utakuwa unahitaji jingo, basi unaweza ukanicheki tu kupitia namba ya simu 0756 72 31 72. E bana, hadi wakati mwingine niseme chao. Nasubiria swali lako, na kama utahitaji jingo unaweza ukanicheki hapo. Asante sana kwa kufuatilia NYAKU TV.